Sikurusha hapa sinema zetu, tulirusha Azam 2 kwa wakati huo. Sikumbuki sinema zetu kama ilikuwa imeshaanza, yes, lakini ilikuwa haijaanza kuonyesha tamthilia, ilikuwa inaonyesha filamu. Kwa hiyo tamthilia yangu ilionyeshwa Azam 2 na ilikuwa ndio tamthilia ya kwanza kutoka nyumbani kuonyeshwa, lakini bado wakati sinema zetu inaanza sasa kurusha tamthilia zetu, bado nikapata tena fursa ya kuwa watu wa kwanza wa ile benchi ya kwanza ya kurusha tamthilia. Niliingia sasa na Single Mama. Nakumbuka wakati ule nilikuwa na mdogo wangu Ray Kigosi alikuja na Tandi, alafu Jimmy Mafufu akaja na tamthilia yake ya Panguso ambayo ilitusumbua sana, ni pamoja kazi ya kazi nzuri. Alafu na mdogo wangu Mari yeye alikuja na Shilingi. Hizi kama kumbukumbu yangu ni nzuri, ndio series za kwanza kurushwa kupitia sinema zetu. Lakini bado nikapata nafasi ya kurusha tamthilia yangu nyingine ambayo inaitwa Haikufuma, na pia nikapata wakati mwingine nafasi ya kurusha tamthilia yangu nyingine ilikuwa inaitwa Mwanamuziki. Ndio maana nasema kwangu mimi hapa ni nyumbani hasa, na ukiangalia wageni wengine ama maproducer wengine, mimi nawaita kama wageni wangu ambao wamekuja wakati sisi tulikuwa tuko nyumbani. Wakati sisi tulikuwa tuko nyumbani. Lakini mbali tu ya kwamba tuliwapokea maproducer wengine kwa sababu sisi tulikuwa wenyeji, lakini bado tamthilia hizi nne ziliweza kutoa fursa ya waigizaji wengi ambao sasa wanaonekana. Kwenye Kiu ya Kisasi alitoka Mwanaheri ambaye sasa ni producer. Kwenye Single Mama tunaona waigizaji wengi sana hapa tu wenyewe wapo. Waigizaji waliocheza kwenye Single Mama mko hapa? Hebu tusimame. Ehe. Si unaona shughuli? Simama bwana, unaona shughuli hiyo? Ehe. Lakini hiyo yes. Lakini bado kwenye Haikufuma wengi ndio siwaoni hapa. Yuko mmoja kule, wawili. Lakini nyinyi mashahidi, yes, mama yuko pale, asante sana. Nyinyi mashahidi, tulitoa karibu award 3 pale kupitia Haikufuma. Na pia tukaja kwenye Mwanamuziki. Lakini kwangu mimi binafsi, wakati nafanya Kiu ya Kisasi, ndio tulikuwa tumemaliza maliza mlango ule wa kwenye filamu, platform ya filamu ilikuwa ndio kama inafungwa fungwa, tulikuwa hatuna mahali pa kukimbilia. Na nakumbuka nilitengeneza ile tamthilia Kiu ya Kisasi, nikawa na episode zangu 21 na haha, wapi nitauza? Nikapita huku na kule, nikaenda Azam pale, basi nikaitwa katika lile jopo. Moja kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha Azam ni lile jopo. Ukipeleka kazi yako ikishapita mara ya kwanza, sasa ile jopo la kuulizwa, hebu tuambie humu umefungasha fungasha vitu gani? Lile jopo ni moja kati ya sehemu ambayo inanipa raha, kwa sababu ukiambiwa unakwenda katika lile jopo usiku upate usingizi vizuri, unawaona kama umeshakwenda mara nyingi unaweza kuziona zile sura usiku, Mungu wangu, mtatoboa pale. Na lile jopo halizoeleki, kila mara unapokwenda linakuwa jipya. Yaani kama mgonjwa unakwenda na ugonjwa mpya, kila siku wanakuwa wapya, sio wapya kwamba wanabadilika, hapana, wanakuja wapya na habari nyingine. Lakini jopo lile limetuimarisha sana, limetuimarisha mno, kwa sababu tunajua tunakaguliwa na tutaulizwa maswali na tutarekebishwa, na tusaidia sana kurekebisha kazi zetu ziwe bora. Na ukiangalia hata trend ya tamthilia kuanzia kule tulipotoka kwenye Kiu ya Kisasi mpaka sasa zimekuwa bora zaidi. Kila mwaka sinema hizi na tamthilia zetu zimekuwa bora zaidi kwa sababu zinakaguliwa, mnakaa vikao, mnasemwa, kuna penalty, kuna barua za onyo. Yaani wasanii hamjui, lakini huku nyuma sisi maproducer wenzangu wao watafahamu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, nafurahia sana kuwa hapa. Tamthilia yangu ya mwisho ilikuwa Mwanamuziki, na nikipata nafasi wakati mwingine nikishapita katika lile jopo, basi nitakuja na tamthilia nyingine. Lakini ombi langu kwangu, kwa waigizaji wa zamani, kina Max Nyawal kama mnanisikia, kina Cloud 112 na wengine wengi ambao tulianza nao zamani kwenye filamu, bado tunawahitaji katika hili soko. Tunahitaji sana nguvu zenu ili tuweze kusaidiana na vijana. Watu wanaanzaga wakiwa wadogo, halafu wanazeeka pia wakiwa katika kazi ambazo wamezianza ujanani. Tunawahitaji, tunaomba mrudi kwa nguvu kuweza kutia nguvu. Lakini mwisho niwashukuru sana Azam. Sana sana.
Nakumbuka wakati naanza Kiu ya Kisasi na sasa maisha yangu yamebadilika sana. Kipindi kile kama nilivyosema awali, tulikuwa tunatoka kwenye filamu na platform ya filamu kupitia DVD zetu ilikuwa na tatizo, hali zetu zilikuwa ni ngumu sana, na hapa palikuwa ni nyumbani ambapo tumekimbilia. Tumekuwa tukiimarika siku baada ya siku kimitaji, kiuwezo wa kufanya kazi na wafanyakazi wetu, kuimarisha makampuni. Mimi nakumbuka kabla ya Kiu ya Kisasi nilikuwa sijawahi kwenda TRA kulipa kodi. Nimejifunza kulipa TRA hapa, na nina hakika maproducer wenzangu wote tuliokuwa hapa karibu, sijui wenzangu kama mlikuwa na makampuni mengine, lakini wengi mmejifunzia hapa. Tulikuwa tunalalamika sasa haya mambo ya nini? Si tupe hakuna. Nenda kachukue mashine kwa watu. Tumejifunza, tumeimarika, tumepanua, tumejua kucheza na mabenki kupitia tamthilia zetu hizi na kupitia Azam TV. Nawashukuru sana sana, mbali ya ajira, kipato na kusaidia kusolve ile problem ya unemployment ambayo ni kubwa Tanzania, lakini mmetujenga sana kiuwezo, kifedha, kiukubwa na hata kuaminika majumbani na huko kwenye mashirika mengine. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana na nategemea kufanya kazi na nyinyi zaidi na zaidi na zaidi. Nategemea kuzeekea hapa. Mungu awabariki sana sana sana.